Siku zote Mwana Mountain of Fire TV nimezoea kukumbusha jambo moja kwamba kuna watu wengine hatungalikuwa mahali ambapo tupo, lakini kuna matukio fulani ambayo yametubeba na yanatufanya tunasimama imara siku baada ya nyingine, inazidi kuwa baraka zaidi ya baraka. Kwa sababu ya muda, pengine tuguzie akapela kidogo ya kibao cha Umwaminifu, utuimbie kidogo pale. Kuna mtu ambaye anajiuliza, sijawahi ona mama kama ameimba live hivyo. Uguzie akapela kidogo ya Uaminifu, alafu tupate hicho kibao, alafu nirejee pale pia kuzidi kufanya vipi, kuzamia kwa gumzo kidogo, ndio niruhusu pia mama aende pia angalau akahudumia na watu wengine pale kanisani.
Kwa sababu ya muda pia niseme hivi, labda sitapata na muda wa kusema.
Naam.
Kuna watu wanasema mimi ningependa kuwa kama MARGGIE DAWN, mimi ningetaka kufika mahali amefika, na lakini mimi kuna gharama ambayo nimelipa, kuna mahali nimekuwa na Mungu, kuna mapito ambayo nimepita.
Naam. Kweli.
Yaani nikikupatia unywe kile kikombe ambacho nimenywea, inawezekana usikunywe hata drop moja.
Naam.
Kwa hiyo kila mtu atamani kuchukua nafasi yake pamoja na Mungu.
Kweli kabisa. Yes.
Kuna huo mtembeo. Umwaminifu.
Yes.
Umwaminifu Bwana, umwaminifu Yesu, kila siku na kila saa, umwaminifu Bwana, umwaminifu siku zote, umwaminifu daima, si siku moja tu, ni siku zote, umwaminifu Bwana.
Kuna mtu ambaye anakufunza vile ile intonation na vile ulipo unaimba, upo na mwalimu.
Neno la Mungu linasema God had picked me.
Naam.
Kuna watu ambao Mungu ana handpick.
Naam.
Na nimemsomea, sorry viewers, I came with my husband. Ako tu humuhumu.
Naam.
But nikikuja nikamsomea andiko linasema, see who God handpicked for himself.
Naam.
Na wakati Mungu amekuhandpick, wakati Mungu amekuhandpick ni kama kusema yes, amekutoa mahali, labda kwa familia yako ni wewe tu amekuhandpick.
Yes. Ni kama amekuchagua mahali, amekutoa. Naam.
Wakati Mungu nafikiria kuhandpick inakuwa na more power.
Naam.
Wakati Mungu anakuchagua hivi kwa familia yako ama kwa kundi la watu,
Anakutoa kama Daudi, anakutoa kama Yusufu.
si ndio? Sasa anakupa Roho Mtakatifu.
Naam.
Na, lakini pale pa kukuhandpick, anakuhandpick for himself. Kwa hiyo lazima akuunde Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu akufundishe.
Naam.
Alafu ukipakwa, mtu aliyepakwa hata akiimba aje utasikia kuna kitu.
Yes.
Unaelewa?
Naam.
Aya, kwenda voice training is good. In fact, I advocate. Lakini tukubali Mungu atufundishe.
Amina. Vibao vyako nyingi they are into worship. Siri ni nini?
Nafikiria kila mtu Mungu amemuita kivyake. Na unajua ukikaa na Mungu in worship anakupatia nyimbo za kuabudu.
Yes.
Na nafikiria neno la Mungu linasema watakao muabudu Mungu watamwabudu katika roho na kweli.
Naam.
Na kwa hiyo ni katika ile siri ya kukaa na Mungu ananifunulia hizo nyimbo. Na nimesema ni matukio.
Aha.
Nena Nami ilikuwa ni matukio, na huwa nasema mara nyingi kabla sijampata mume wangu nilikuwa nimeengejiwa na jamaa.
Naam.
Na lakini Mungu, watu wakawa wananiambia, MARGGIE DAWN umefika, huyu jamaa ako, alikuwa tall and handsome.
Yes. Naam.
Akiongea maneno yanatoa nyoka pangoni.
Unafeel umeshafika heaven.
My friend, nikikutana na watu barabarani wananiambia MARGGIE DAWN umefika, harusi imetangazwa, uchumba upo, nimempeleka nyumbani.
Naam. Naam. Naam.
Na lakini moyoni mwangu nasikia Mungu ni aje.
Bado.
Lakini watu wananiambia umefika, uko sawa, jamaa ako sawa.
Naam.
Lakini moyoni mwangu nasikia uko ndani.
Bado.
Watu wanasema in the heart of the hearts.
Naam.
Na uko kilindini cha moyo unasikia a a. So nikajipata namwambia Bwana, nena nami.
Naam.
Bwana, nena na moyo wangu. Kile ninatamani ni kusikia sauti yako.
Naam.
Kuna basi nimesema nimechoshwa na sauti za watu, natamani sauti yako inielekeze kwa njia zako. Unajua.
Unajua kile nilikuwa natamani ni kuelekezwa katika njia za Mungu, una understand?
Naam. Naam.
Na kwa hiyo nikamwomba Mungu, Bwana nakuomba unene naye. Ninachotamani ni kujua the way you're leading, the plan of God for my life.
Yes.
Na hiyo ndio kitu watu wengi wanapotea. Unapata umekutana na jamaa, ndio huo unakimbia kimbia, umeshaolewa, kule mbele kunaharibika.
Naam.
So to the glory of God, Bwana akaniondoa kwa hayo mahusiano. Alafu yule ndugu akafariki after 2 years. So mi husema kama singemuomba Mungu na kumsihi na kukaa na yeye mpaka ananipea wimbo, ningekuwa mjane.
Naam.
Na kukuwa mjane, siwezi sema ati okay, for me Mungu alinisaidia. Na lakini kuna wale wamekuwa wajane in the plan of God.
Naam.
Na Mungu anawasaidia na tunawaombea kwamba Mungu awape neema, awajalie neema, mzidi kusonga mbele na kumtumikia Mungu. But for me, Mungu aliniokolea.
Yes. Amina.
Alafu baadaye akanipa mume
Kasema nishanena nawe sasa.
ambaye nimekaa naye 17 years, 18 years.
Oh, baraka jamani.
Tunashukuru Mungu.
Mungu naye pia akazidi kunena nawe pia Mwanamoto Fire TV popote pale ulipo. Kuna watu ambao wamekuwa wanazidi kujitokeza pale kupitia nambari ya kwetu ya studioni, pia nasema asanteni kabisa kwa kuzidi kuzamia pale. Asante kabisa, muite nani Simon, unazidi kutegea kipindi pale. Umeuliza swali moja pale kwa mtumishi kati ya swali ambayo nimeipitia pale mwanzo, nikasema ni muhimu sana nikaweze kuisoma. Ameuliza swali, je, mtumishi kabla afanye kolabo na mtu ni nini huwa anaangalia? Na je, anaweza kubali kolabo?
Mimi ninaweza kufanya kolabo kwa kweli, lakini sijafanya.
Naam.
Kwa sababu unajua sisi ambao tunamjua Mungu na tunafahamu Mungu, na kuna mambo mengi ambayo yanafanyika duniani, hauwezi tu kukimbia kufanya kolabo na mtu yeyote.
Kweli kabisa.
Yaani ni lazima tu kuwe na mwongozo wa Mungu na Roho Mtakatifu, kwa sababu nilikuja kurealize kwamba kuna watu ambao wanajichanganya na dunia na hawajui.
Amina.
Neno la Mungu linasema kwenye Hosea sura ya 7 na mstari wa 8 inasema, the people of Israel mingled with godless foreigners, making themselves as worthless as a half-baked cake, yani worshiping idols. Kuna watu ambao wanaimba kwa sababu ya wako na matarajio tofauti.
Kweli kabisa.
Unajua kuna moja aliniambia mimi, alikuja akaniambia nifanye korabo, na lakini nilimwangalia akaniambia mimi nataka tu nijioshe na wewe. Yaani kuna watu wanataka kuosha majina yao na mtu ambaye Mungu amempa neema ya kubebea.
Naam. Kweli.
Najua so kwanza ni kuangalia moyo wa mtu. Ni nini hiyo, kwa nini anataka kufanya kolabo. Ya pili kuna ile leading of the Holy Spirit.
Yes.
Na ya tatu ni kufanya kolabo na mtu mnayefanana. So kwanza hapo ndipo mko.
Ndege sawia wanaruka pamoja.
Sasa hapo ndipo niko kwamba fanya korabo na mtu mnayefanana.
Naam. Naam.
Mtu ambaye amebeba moyo kama wako, unajua. Sio mtu ambaye mimi nina moyo wa kutulia na kumngojea Bwana, na lakini kuna yule ana moyo wa kurukaruka, una understand?
Naam. Naam.
Sasa kwa mfano mimi ukiwa na moyo wa kurukaruka haumngojei Mungu, sidhani kama tunaweza endana.
Naam. Ujumbe ndio tayari umeshafika pale. Unajua vile umenijibu hivyo umenikumbusha kuna ndugu mmoja pia kutoka nchi jirani ya Tanzania pia anafanya kazi nzuri, Sifaili Mwabuka. Aliniambia na kuna kipindi amekuwa hapa studioni na akasema kwamba unaweza fanya na mtu collab ukidhani kwamba utapaa zaidi, kumbe ndio unashuka zaidi. Kwa hivyo kuna watu ambao pia mnashikana kiimani ndio msonge pamoja kiimani pale, na inazidi kuwa baraka kabisa. Asante kabisa Mary, nilikuwa nimeona ujumbe wako pale. Mary, kuna ujumbe alikuwa anakutumia kama mfano, anasema ujumbe wako Mary ulikuwa unasema kwamba mam ni kati ya watumishi ambao sijawapata kwa scandal. Kuna mapasta wengi ambao ama waimbaji wanajikuta scandals back to back. Asante kabisa Mary, popote pale ulipo. Yeye anazidi kupongeza pia pale. Unajua pia kuna baadhi ya watumishi ambao pia kwa njia moja pia unajikuta story back to back, story back to back, inazidi kuwa utukufu kwake Mwenyezi Mungu. Asante kabisa Juventus, pia unazidi kufuatilia kipindi pale, unasema pongezi kabisa kwa mama, napenda hekima yake. Asante kabisa pia kwa kuzidi kutegea pale jamani.
Nashukuru Mungu.
Unajua unapokuwa na hekima kuna mambo mengine mengi ambayo utazidi kuiondokea pale. Pengine nipitie ujumbe wa maana ambao umezidi kujitokeza pale. Umesema tu pongezi kwa mam. Faith umesema pongezi kabisa kwa mam studioni. Say hi to her.
Tunapenda vibao vyake sana na Mungu azidi kumuinua zaidi na zaidi pale. Asante kwa kuzidi kutegea pale. Jumbe ni nyingi pale, jumbe za salamu pale. Nitakuwa nazidi kupitia pitia pia pale wakati ambapo tutakuwa nazidi kuelekea pale kukamilisha program ya kwetu pale. Siri, kuna yule ambaye anatamani ama ameshaanza safari ya uimbaji, anataka piga hatua zaidi ya hatua, ujumbe wako ni gani? Himizo ni gani? Kuna mtu ambaye amekata tamaa, ameanza na fili amefika mwisho, himizo lako pengine tukielekea tamati.
Wakati Mungu anakuita, kazi ya kumwimbia ni yake, kipawa ni chake. Yaani wewe hauna cha kwako, si ndio? Ukishatambua kwamba hauna cha kwako, hautang'ang'ana. Kile utafanya ni kutumia muda wako na Mungu, kuwa wewe, just be yourself, spend time with God. Maandiko inasema he raises men.
Yes.
Mungu God has a grace that raises men. But it doesn't just come. Lazima ujijue, lazima ujitambue, lazima ujikubali mahali upo.
No.
Kisha spend time with God. He is the God that raises men. Mimi sijazaliwa na nikaanza kuimba nikainuka. As a matter of fact, nilikaa sana. Hosanna nasemanga nilicompose Hosanna about 20 years before I released it. Una understand?
No.
Sasa Mungu alifanya ningoje mpaka niolewe, nikakutana na mume wangu. Bwana akamzungumzia, akakopa pesa kwa bank, akanipea na akanipeleka kwenye kwa studio. Nakumbuka tulikuwa na watoto wawili at that time.
Naam.
Unajua mahitaji ilikuwa mengi, amekopa pesa nifanye nini?
Mahitaji pia ndio hiyo nini? Yes.
Kwa hiyo na nilikuwa ninayo. Kwa hiyo na wakati nimefanya Hosanna, God has a way of reducing ile time ya kufikia watu.
Naam. Yes.
Kama umekuwa in a place, you have waited for him to raise you.
Naam.
Wakati wake ukifika wa kukuraise, kuna vile anapunguzanga. So you have been waiting.
Yeah, true.
Sasa ikikuja, Mungu anakupeanga even one song na inaanza kufikia mioyo ya watu.
Yes. Amina.
Lakini it is as a result of you waiting upon the Lord and you knowing I am not singing just to hit the airwaves.
Yes.
I am singing to get to the hearts of the people. Mimi nafikiria the bottom line is there is nothing we can do without the Lord.
Yes.
The Bible says, abide ye in me. John 15. Abide ye in me and I abide in you. The same way matawi hawezi kufanya ama kuzaa, mti hawezi kuzaa bila kuwa connected to the branch.
True.
Kwa hiyo bila connect to the vine, we have to connect ourselves with the vine.
Amina.
Wakati nimetoa huo wimbo, nikaanza kusikia watu ambao ni wakubwa, wasanii wakubwa. I hear people calling them wasanii wakubwa in this nation and outside.
Naam. Naam.
Ukisikiza testimony zao unasikia mtu alifanyanga kama nyimbo 50 songs na ya 60 ndio amefanya nini, ndio amehit, the so called hit, ndio ameanza kufahamika, ndio ameanza kujulikana.
Yes. Ndio baadaye. Yes. Naam.
Sasa Mungu ana njia ya kupunguza.
Naam.
Mimi nilifanya Hosanna ikiwa ya kwanza and it got into the airwaves like, you know, ikaanza, watu wakaanza kuipenda, watu wakaanza kuworship nayo, Mungu akatukuzwa.
Naam. Yes. Ikakupa ufunuo mkubwa sana.
Haya, katika Wakorintho wa kwanza sura ya 10 maandiko inasema, in everything that you do, do it to the glory of God. When you do things to the glory of God, na yeye Bwana atajitukuza kupitia to the earthen vessel, the jar of clay.
Yes. Amina. Kuna message nyingine na pop upande mwingine, simu ni mbili. Pengine mtumishi mwenyewe ndiye apitie hii message hapa hivi yenye imepita juu hapo. Amesema vipi?
Anasema, mam, napenda nyimbo zako zinaniguza nikiwa ndani ya gari, gari yangu uinuliwe juu sana. Na mimi nasema amina, asante.
Amina. Messages zina pop kutoka kila kona. Nasema pia neema ikazidi kukuguza japo hujajitambulisha, ila tayari mbingu zinakutambua wewe jamani. Mam, pia ukitoa kibao kingine karibu papa hapa, ikuwe ni launching, ikuwe nini, umekuwa baraka na baraka tena zaidi. Na pia kuna baadhi ya watu ambao walituma salamu zao kwa kiwango cha juu sana, hadi nikianza nashindwa nitaanzia wapi nifikie wapi, ila neema ikazidi kutosha zaidi na neema pale. Pengine kuna mtu anauliza, pengine kwenye mitandao ya kijamii nitaweza kupataje mtumishi pengine?
Mi niko kwa YouTube naitwa MARGGIE DAWN, unaweza kwenda pale. Marggie ni Marggie, Marggie, Dawn ni Dawn. Hata ukienda pale kwa YouTube utype Hosanna itakuletea MARGGIE DAWN. Subscribe, like and share. Mi napenda kusema hivi, kama umebarikiwa, kuwa baraka pia. We are blessed to be a blessing. Kwa hiyo kama wimbo umekubariki, kuwa wa baraka kwangu. Na pia kuna zile skiza. Unaweza kuweka skiza ya umwaminifu kwa wimbo wako. Saa hizi ninafikiria niko over 3 million kwa wimbo wa Nena Nami.
Yeah. Nena nami.
Na lakini utapata watu wamependa tu, lakini hawaja subscribe, inaendelea tu.
Naam.
Mimi nilikuwa nasema kama hii 3 million mtu angenitumia shilingi moja moja ningekuwa na 3 million.
Ina
Lakini sasa tunaelekea mahali na lakini ninawaomba msubscribe, like and share with your friends.
Yes.
Kuna watu wanatamani kusikia sauti ya Mungu, na ule wimbo ukishare unakuwa wa baraka na unakuwa una partner with the Lord and MARGGIE DAWN even to be a blessing to a soul.
Naam.
Kwa hivyo MARGGIE DAWN kwa YouTube na MARGGIE DAWN the Worshipper kwa Facebook. MARGGIE DAWN the Worshipper kwa page, MARGGIE DAWN page, alafu kuna MARGGIE DAWN the Singer, MARGGIE DAWN Singer kwa Facebook pia, na huko kwingine ni MARGGIE DAWN.
Kumshika mtumishi mkono siku zote wanakuambia vipi kama wanatukuza show? Siku zote nasema tunatukuza Mwenyezi Mungu nyakati zote. Chukua nafasi, fika pale kwenye YouTube channel pale, akisha umesha search pale, umesubscribe, akisha umecomment pale, akisha umeshare. Ujumbe wako unaposhare na mtu mwingine, unapokuwa baraka kwa mtu mwingine, baraka inamfikia na kwa mtu mwingine, na wewe mwenyewe unazidi kuwa baraka zaidi ya baraka pale. Niruhusu niweze kufanya vipi kuweza kuruhusu mam aweze kurudi pia kwenye huduma upande wa pili, pia yupo anasubiriwa. Na kwangu mam pia nanyenyekea na nashukuru kabisa kutenga muda wako, kuheshimu mwaliko. Imekuwa mipangilio ya muda, lakini kafika wakati ukanipa tu surprise, ukaniambia nipo tayari, tunaweza fanya.
Tunaweza fanya.
Hadi nikaangalia message mara mbili mara tatu. Mungu akakusudia.
Ina humble sana.
Amina, amina.
Ukifikiria mioyo ya watu ambao unafikia, it is really humbling.
Amina.
Na pia inakuvunjisha moyo.
Amen.
Amen.
Mungu azidi kutenda kwa hivyo. Kwa hivyo nitakuwa napata pale pumziko, mimi nitakuwa narejea pale baadaye niweze kukamilisha kipindi peke yangu pale. Ila kwa sasa, mam, ujumbe wako wa mwisho kabisa kwa mtazamaji. Kuna mtu ambaye amekutazama kwa mara ya kwanza, kuna mtu ambaye sasa amesema, ah, kumbe ndiye aliimba hiki kibao, huwa nasikiliza tu. Pengine ujumbe wa mwisho kabisa.
Mimi naweza kusema nikimalizia kwamba tujitoe kwa Mungu naye atajitoa kwetu. Yani it is as simple as that. Tujitoe kwa Mungu naye atajitoa kwetu. Maandiko inasema tusijifananishe na dunia hii.
Amina.
Yani kama Mungu alishakuita, kaa kama mtu aliyeitwa. Usikue hapa na usikue pale, ukae tu kwa Mungu mpaka watu wanajua wewe ni wa Mungu, unajuana na Mungu, alafu unakuwa mtu wa kutegemewa na Mungu. Mungu anatafuta watu ambao anaweza akawategemea, even to carry utajiri wake in our lives. Mungu anatafuta watu ambao anaweza kuwaaminia. Na kwa hiyo kujitoa kwa Mungu ni lazima. Ukitaka kuinuliwa ni Mungu anainuaga. Usitafute, usitafute na wala usijiinue na usijifuatanishe na dunia hii.
Amina.
Amen. Namba yangu ya simu labda, nipeane namba ya simu.
Hamna tatizo. Karibu.
0720 0720 0720 577 544. 0720 577 544. Tafadhali msipige sai na msipige leo, tuongee kesho Monday. Amen.
Baraka zaidi ya baraka kabisa. Ujumbe ambao mtumishi amebakisha nao anakueleza vipi? Neno linasema jamani, kaa ndani mwangu nami nitakaa ndani mwako, na nikikaa ndani mwako asema Bwana vipi? Nitafanya makao. Yesu mwenyewe anatuhimiza akituambia vipi? Kawaida baba akimwomba mwana, mwana anamsikiliza baba na baba anamsikiliza mwana. Na mwana akiomba samaki atapewa samaki, hawezi akapewa nyoka. Na akiomba samaki, akiomba mkate atapewa mkate, hawezi akapewa jiwe. Jamani, tunapomwaminia Mwenyezi Mungu na tunapotengeneza uhusiano naye, kila ambacho tunatamka basi tunamiliki. Tamka kwa imani na utazidi kupokea.